Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar, a'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu kwenye kitabu chetu Al-Aqidatul Wasitiyya cha Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah rahimahullah. Na kama mnazo kumbukumbu, wiki jana tulifikia kauli ya mtunzi wa kitabu aliposema ufasiri ile imani, akasema wa qauluhu wa huwa al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-maut wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Katika hii kauli ndugu zangu tulifasiri al-imanu billahi, tulifasiri kadhalika tukafasiri wa malaikatihi, na yenyewe tulifasiri, na leo tutaanza kufasiri wa kutubihi, na muda ukituruhusu tutaingia wa rusulihi. Imani ya kumwamini Allah, kuamini malaika zake, na kuamini vitabu vyake. Imani, ndugu zangu, ya kuamini vitabu, wanawazuoni walitukusanyia mambo manne ambayo yatusaidie katika kuamini vitabu vya Allah tabaraka wa taala, ay kutubillahi allati anzalaha ma'a rusul, kuamini vitabu vya Allah ambavyo aliviteremsha kwa mitume wake. Jambo la kwanza, ndugu zangu, katika kuamini vitabu ni atasdiqul jazimu, ni usadikishaji usiokuwa na shaka, kusadikisha hivyo vitabu bila kuwa na shaka ndani yake. Bi anna jamia alkutubi, ya kwamba vitabu vyote munazzalun min indi llahi, vimeteremshwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa anna Allaha, na tunatakiwa tuamini katika hiyo namba moja ya kwamba Allah takallama biha haqiqatan, kwamba Allah alizungumza. Naam, katika sifa zake Allah tabaraka wa taala, Allah anazungumza. Kwa hivyo tuamini ya kwamba hivyo vitabu ni Allah ndiye aliyezungumza kwa uhakika kabisa. Na ndugu zangu, wahi ulivyoteremka uliteremka katika njia tatu. Katika hili la kwanza, katika kuamini, faminha almasmu'u minhu ta'ala min warai hijab. Miongoni mwa vitabu kuna vile ambavyo mitume viliwafikia kwa kusikia sauti bila malaika kuteremka, sauti ya Allah direct wanaisikia nyuma ya pazia direct, biduni wasitati rusuli almalakiyi, bila kuwa na intermediaire kwamba patakuwa malaika, patakuwa mjumbe wa kimalaika mwenye alikuja kusema. Allah mwenyewe anazungumza. Hiyo ilikuwa ni njia ya kwanza. Wa minha ma balaghahu ar-rasulu al-malakiyu ila rasuli al-bashari. Na njia ya pili ya wahi ni ile ambaye mtume wa kimalaika, mjumbe wa kimalaika, malaika Jibril anakuja kumfikishia mjumbe au mtume wa kibinadamu. Jamani, tuko pamoja? Njia ya kwanza ni Allah pekee ndio anazungumza bila malaika. Mtume mwenyewe anasikia kutoka kwa Allah direct nyuma ya pazia. Njia ya pili, Allah anamtuma malaika ndiye anakuja kumwambia mtume. Wa minha ma katabahu Allahu ta'ala biyadihi. Na njia ya tatu ni ile ambayo Allah mwenyewe aliandika kwa mkono wake. Kwa hivyo ni katika hizo njia tatu wahi uliwafikia mitume wa Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia kuonyesha kwanza hizi njia mbili za mwanzo, njia ya Allah mwenyewe kusema, anamwambia nabii, anamwambia mtume, na njia ya pili kumtuma malaika ili afikishe ujumbe kwa mitume wake. Allah akasema ndani ya Qur'an, wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahya, haikuwa kwa Allah kwamba atamsemeza kiumbe wake, atamsemeza binadamu isipokuwa kupitia njia ya wahi.
Vipi sasa? Wakatwambia njia ya kwanza, au min warai hijabi. Njia ya kwanza ndiyo ya nyuma ya pazia. Allah mwenyewe anasema, anamkusudia mtume wake, na huyo mtume anaisikia hiyo sauti. Hiyo ni njia ya kwanza. Au yursilu rasulan, njia ya pili, au Allah anamtuma mjumbe wa malaika, mjumbe wa kimalaika, fayuhi biidhnihi ma yashau, ili ampe wahi kwa ruhusa kutoka kwa Allah yale anayoyataka amwambie mtume. Njia ya kwanza nyuma ya pazia, na njia ya pili anaagiza mjumbe wa kimalaika anafikisha wahi. Innahu alimun hakimun, aliyun hakim, hakika Allah yeye ni mwenye aliyekuwa juu na mwenye hikma. Hiyo ni katika surati Shura aya ya 51. Hizo njia mbili, surati Shura aya ya 51. Na katika ile ile njia ya mwanzo ya nyuma ya pazia imekuja vile vile ndani ya Qur'ani. Allah tabaraka wa taala anatuambia wakallama Allahu Musa taklima, na Allah jalla jalaluhu akamsemeza nabii wake Musa, ukweli wa kumsemeza. Bila shaka Mtume Musa alikuwa anasikia sauti, lakini hamuoni nani? Allah. Ilikuwa ni nyuma ya pazia. Naam. Ama njia ya tatu ile ya Allah mwenyewe kuandika, hiyo imekuja katika suratu Araf 145. Hii ya kumsemeza Musa ni suratu Nisai aya 164, wakallama Allahu Musa taklima. Na hii inatufunza ya kwamba Allah tunayemwamini katika itikadi yetu anazungumza, anasema kwa matamshi na maana, maneno yenye kusikilizika. Kwa mfano akisema ya Musa, ni matamshi na maana tunaisikia, au sio jamani? Naam. Maana pana makundi yenyewe wanapinga haya, tutayafikia huko mbele. Maana nasikia siku hizi kuna wenyewe wameanza kuleta hizo sumu hizo. Allah tabaraka wa taala katika surati Al-A'raf aya 145 anatuambia wakatabna lahu, wakatabna lahu, anazungumza Allah kuhusu nabii wake Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam, wakatabna lahu fil alwahi, na tukamwandikia Mtume Musa katika Taurati, min kulli shay'in maw'idhatan wa tafsilan likulli shay, tukamwandikia katika Taurati mawaidha ya kila kitu anachokihitaji katika hukumu ya dini yake ambayo alikuwa anaifundisha. Wakatabna lahu, Allah mwenyewe anaandika. Kwa hivyo ni njia hizo tatu. Naam, hiyo ni katika ile la mwanzo katika mambo mayo tumesema tunatakiwa tuamini. Jamani, tuko pamoja eh? Nisiwaache na mwe msiniache. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kuamini, ma dhakarahu Allahu min hadhihi alkutubi, ni kuamini aliyoyasema Allah ndani ya hivyo vitabu. Tafsilan, kuna yale ambayo vitabu ambavyo Allah alitueleza kwa kirefu akatuwekea wazi, vikatajwa na majina. Hivyo ambavyo Allah katueleza kwa kirefu kataja na majina, na si tunaviamini vile vile. Wajaba al-imanu bihi tafsilan, na sisi tunaviamini vile vile kwa kirefu alivyosema mwanzo hadi mwisho, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Unifuate vizuri hapa, tukisema hivyo vitabu na alivitaja majina tutavitaja hapa. Tukisema Taurati na Injili usiwazi Biblia, maana kule pashaka pita mambo habari zingine kule yaliandikwa mambo mle na vituko vyote wakaweka, vilivyokuwa vinawabana mshingo walitoa, na venye walikuwa wanapenda havikuandika wakaweka. Hatuko huko, lakini asili ya Taurati aliyopewa Mtume Musa, kitabu cha Allah.
Tunaamini kabisa, na vile ambavyo Allah jalla jalaluhu hakututajia, lakini vipo, ni vitabu walipewa mitume, tunaamini tu kwamba vipo, pamoja na kuwa hakuvitaja majina. Alivyotutajia majina ni Zabur kwa Mtume Daud, au sio jamani? Taura kwa Mtume Musa, Injili kwa Mtume Isa na Quran kwa nabii, kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikaja suhuf ya Mtume Musa na suhuf, yani nyaraka ya Mtume Ibrahim. Hivyo Allah amevitaja majina, sisi tunaviamini kabisa kwamba hivyo ni vitabu vya Allah tabaraka wa taala. Na Allah akamwambia mtume wake waqul, katika surati Shura aya 15, waqul, sema amantu bima anzala Allahu min kitabi, nimeamini yale ambayo Allah ameteremsha katika kitabu chake. Vitabu ambavyo vimetajwa ndani ya Qur'ani tunatakiwa sote tuviamini, hata vile ambavyo Allah hakutajia tunaviamini kwa kuwa vilipewa mitume waliokuwa wa haki. Hilo ni jambo la pili. Ama jambo la tatu, ndugu zangu, tasdiqu ma sahha min akhbariha ka akhbari alquran, kusadikisha habari zote zimekuja ndani ya vile vitabu, habari sahihi kama vile Qur'an. Hakuna nafasi aseme tena hii naona hii hapana, sio sahihi. Umekwenda na maji. Mwanzo mwisho ni maneno ya nani? Ni maneno ya Allah. Wa akhbaru ma lam yubaddal au yuharraf min alkutubi sabiqa, vile vile tunaamini na habari zilizokuja katika vitabu vilivyotangulia, lakini ambazo hazikubadilishwa wala kugeuzwa, hizo tunaziamini. Kwa nini ndugu zangu? Watu wengi mara nyingi katika ile mihadhara ya Biblia, mtu anaweza kwanza, kuna kosa kubwa ambalo analifanya kuita andiko la Biblia eti ni aya. Hili ni kosa. Aje Biblia useme ni aya? Aya ndani yake ni kitu cha muujiza ambacho viumbe hawawezi wakafanya. Aje utasema Biblia eti tusomee aya katika Mathayo? Sema andiko hilo ni andiko, Sheikh. Aya ni za Qur'an ambapo pamekuja ndani yake defi atahaddi. Allah ametuwekea defi ndani ya Qur'ani kuambia ulimwengu walete mfano wake. Usiseme saa Biblia kwamba ni aya. Sasa mtu anaweza kukwambia ati Allah amesema ndani ya Biblia. Imeandikwa ndani ya Biblia kwamba eti Allah kasema. Sema hiyo njia ya hivyo juu hatuna yakini kwamba ni kweli Allah kafanya nini, kayasema. Hatuna hiyo yakini, maana mengi yamebadilishwa wao wenyewe kwenye vitabu vyao mwanzo tu. Mimi zamani namshukuru Allah tabaraka wa taala, wakati Ngariba Allah mrehemu alipokuja hapa Burundi, ule alikuwa anahubiri Biblia ndo wa mwanzo Tanzania. Alivyokuja hapa Burundi, mimi ndio nilikuwa nambeba viatu vyake na begi la vitabu, na nilitembea nayo mpaka Marumonge mpaka mawapi. Alivyoondoka na mimi nikawa wale mnaoita shehe wa Biblia namba moja hapa Burundi. Nilikuwa kabisa nafanya na wafuata wa pasta na nini, mpaka hasa wao mashahidi wa Yehova walivyonijua walikuwa wananifuata nyumbani, piga andiko kabisa. Lakini namshukuru Allah akanitoa, akamwambia nawe njoo kwenye Qur'an. Sasa kwa kile kitabu mna mambo ndugu zangu yanachosha. Wao wenyewe mwanzo wanakuandikia bwana Injili kama alivyoandikwa au ilivyoandikwa na Mathayo. Sasa ili neno kama mkiswahili linatia shaka. Sasa mimi nikikwambia hichi kitabu ni kama cha Abdul Jabari, mnasikia ni changu hicho?
Salamu alaikum. Ni changu lakini ni kama changu. Biblia hiyo. Mkumbukumbu lile la Torati Biblia ambalo anasema kwamba imeandikwa na Mtume Musa, Biblia wanahakikisha kuna andiko anakwambia Musa akafa wakamuombolezea siku 40. Niliwahi kumuuliza pastor nikamshika hapa kwenye koa. Taurati eti Musa huyo ndo aliandika, nikampa ile andiko. Musa akafa wakamlilia wakamuombolezea siku 40, na aliandika hilo. Yaani Musa ndio alikufa afa akarudi baadaye baada ya siku 40 ndio acha vitu vya hivyo jamani. Sasa habari zenyewe za hazikubaliki, tunaziweka pembeni. Allah tabaraka wa taala akawa ametupa Qur'ani, na ndipo panakuja ili nambari 4, al-imanu bi anna Allah anzala al-Qur'ana hakiman ala hadhihi al-kutubi, kuamini kwamba Allah ameiteremsha hii Qur'ani kuja kutoa hukumu zidi ya vile vingine vitabu, musaddiqan laha, kusadikisha vya kweli ni hivi na vya uongo ni hivi. Qur'an ilikuja kuchambua sasa, al-imanu bi anna Allah anzala al-Qur'ana hakiman ala hadhihi al-kutub musaddiqan laha. Allah kasemaje ndani ya Qur'an katika surati Maida aya 48? Allah kasema wa anzalna ilaika alkitaba bilhaqi, anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukakuteremshia kitabu hicho Qur'ani kwa uhaki, musaddiqan lima baina yadaihi min alkitab, kuja kusadikisha vile vitabu vingine, wa muhaiminan alaihi. Ili neno hili muhaiminan alaihi, hali ya kuthibitisha usahihi uliomo, kufafanua upotevu unaopatikana ndani ya vile vitabu na kuzifuta baadhi ya sheria. Kazi ya Qur'ani hiyo. Ndiyo maana vyenye vitasema Biblia, Qur'ani ikivisadikisha na sisi tunavisadikisha. Vyenye vitasema Biblia, hadithi za Mtume sahihi zikasadikisha na sisi tunasadikisha. Vyenye vitasema Biblia, Qur'ani na hadithi zikapinga na sisi tunapinga. Na vyenye vitasemwa Biblia, Qur'ani na hadithi vikakaa kimya na sisi tunakaa kimya. Njia ngapi hizo? Njia tatu. Njia tatu. Kwa hivyo hiyo ni katika imani, mambo ya kuamini vitabu. Al-Alama Ibn Uthaymeen akasema walikulli rasulin kitabun. Pata vizuri ya maneno kwamba kila mtume, hapana nabii, kila mtume alipewa kitabu. Qala Allahu Ta'ala, kasema Allah, laqad arsalna rusulana bil bayyinat, kwa uhakika tuliwatuma mitume wetu kwa ubainifu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, tukateremsha pamoja nao kitabu, kila mtume kitabu, yani vitabu vyenye hukumu ndani yake na sheria, wal mizan, na tukaweka mzani wa kuwafanya watu waamiliane kwa uadilifu. Kwa hivyo Sheikh akatoa ushahidi kwamba hii katika suratu Al-Hadid aya 25 ni ushahidi ya kwamba kila mtume alipewa kitabu. Lakini Allah akatutajia yule ambayo tumesikia hapa, Suhufi Ibrahima wa Musa, ikatajwa na Zabur na Taurat na Qur'ani na Injili. Lakini hawa wengine mitume Allah tabaraka wa taala, wako wale ambao hakungoja hata kuwataja majina yao na wala hakungoja hata kutaja vitabu alivyowaagiza. Lakini maadama Qur'an inatuambia kwamba waliagizwa hao mitume na vitabu, na sisi tunaamini hivyo. Sheikh akasema wa hadha yadullu ala anna kulla rasulin ma'ahu kitab.
Huu ni ushahidi ya kwamba kila mtume alipewa kitabu, lakini la naarifu kulla alkutub, lakini si hatujui vitabu vyote, bal naarifu minha, bali tunajua baadhi yavyo. Suhufa Ibrahima wa Musa, suhufi aliyopewa mtume Ibrahim, nyaraka aliyopewa mtume Ibrahim na Musa, wa Taura na Taurat, wal Injil na Injil, wa Zabur wal Quran, hivyo ambavyo Allah jalla jalalu amevitaja ndani ya kitabu chake. Naam, hiyo ni katika imani ya kuamini vitabu. Na katika kuamini vitabu tunagusa tu kidogo, lakini tutafikia kwenye nafasi yake. Katika kuamini vitabu tukizungumzia haswa Al-Qur'anul Karim, sio kiumbe kama anavyofundisha makundi ya batil. Na leo leo kabla ya kuja hapa darasani, kuna kijana yuko Dubai amenitumia maaudio mengi sana ya ule kijana wetu Khalid, iko anatetea hilo jambo. Naona hii dini gisi inavyokwenda ndugu zangu. Kaanza mwanzo huko mjihadi Buterere pale, jihadi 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 jihadi, waagiza vijana Kongo huko eti waenda kupigana jihadi, ye haendi. Ya jihadi ameisha, kafungwa, amefunguliwa, kakabidhiwa tena msikiti, kunyang'anywa msikiti, kakimbilia Mkosibu Muashafi. Muashafi vimeshindikana hivi, anaanza kuwa ameshaingia, anakuwa anatetea maibadhi. Unaona? Alafu mtu unapoteza muda wako unamsikiliza. Wewe mwenyewe msimamo wake haueleweki. Kanitumia maiko na kijana anamtumia mafikra ya ajabu kwamba lazima tuwe kitu kimoja, tusivurugani na nini. Wenye kuamini Qur'ani ni kiumbe waache hivyo hivyo, kila mtu tu. Napenda kuuliza tuulizo limoja ndugu zangu, Qur'ani ni elimu ya Allah, uongo kweli? Hatujafika fasi tu nani al-adilla ziko nyingi tu. Qur'ani ni elimu ya Allah. Kama Qur'ani ni elimu ya Allah, ukisema ni kiumbe, tunauliza kabla hajaiumba alikuwa hana elimu Allah? Sijui kama ananielewa, lakini Qur'ani ni elimu katika elimu ya nani? Ya Allah. Sasa wewe ukisema hapa Qur'ani ni kiumbe kabla hajaiumba, unamaanisha nini? Unaona misiba hapa tuko nayo. Qur'ani ni sifa katika sifa za Allah. Hilo nimependa tu kuligusa kidogo, lakini mwa hii kitabu pana mlango wake rasmi. Kwa hivyo katika kuamini vitabu tunaamini kwamba Qur'ani ni maneno ya nani? Ya Allah na sio kiumbe. Na kuamini hivyo inamtoa mtu katika mduara wa imani. Naam, wallah, wakikulingania wakakuonyesha ukapinga, unakuwa nje ya Uislamu. Tuwe makini sana. Sheikh akaendelea akasema, Abul Abbas, katika imani tunaamini wa rusulihi, tunaamini mitume wa Allah tabaraka wa taala, tunaamini mitume wa Allah, ay rusulillah wa hum alladhina awha Allahu ilayhim bisharai', na hao ndio wale ambao Allah tabaraka wa taala aliwapa wahi wa sheria, wa amarahum bitablighiha, na akawaamrisha kuifikisha kwa watu hiyo sheria. Wa awaluhum, wa mwanzo wao hao mitume, hapana manabii, mitume wa mwanzo wao ni Nuh alayhi wa ala nabina salatu wassalam, wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na wa mwisho wao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa mitume ndugu zangu Waislamu, hawa mitume ndugu zangu Waislamu, Tunatakiwa tufahamu, tutofautishe mitume na manabii, hilo tulisemaga mbele, lakini tukasema kwamba mtume ni yule ambaye kapewa kitabu na sheria, Allah kamwamrisha wafikishie watu. Ama nabii ni yule ambaye anakuja kutumika kwa sheria ya mtume aliyopita kabla yake, ye haji na nyingine sheria. Tuko pamoja jamani? Kuna mtume alikuwa kabla kapewa sheria akawafundisha watu. Huyu mtume akiondoka akafishwa, pakaja mwatakaye kuja baada yake akiwa ni nabii, hatoleta sheria mpya, anakuja kukazia katika zile zile sheria zilizofunzwa na ule mtume. Akija mtume mwingine, kuna uwezekano akaleta sheria zingine mpya. Hiyo ndio tofauti ambayo wameizungumzia sawa, wamemili wengi katika wana wazuoni. Kwa hivyo wa mwanzo wao hao mitume ni nabii wa Allah, ni mtume Nuh. Wa dalilu ala anna awwalahum, na dalili ya kuonyesha kwamba wa kwanza katika hao mitume Nuhun alayhi wa ala nabina salatu wassalam, alikuwa ni nabii Nuh. Kauli yake Allah tabaraka wa taala, ushahidi tunaopata kauli ya Allah katika Suratu Nisa aya ya 163, Allah tabaraka wa taala anasema inna auhaina ilaika kama auhaina ila nuhin wanabiyina min ba'dihi, hakika sisi. Allah anazungumza kwa dhamiri ya heshima. Nakumbuka bado ningaliki huko kwenye Biblia, Wakristo walikuwa wanapandia ngazi hapo, eti Allah akisema sisi amekusudia Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Yaani wale watu akili zao hazina akili. Si unasikia amejisema muwingi. Chef de quartier hapa nyumba kumi akizungumza sana jivuvoye katika lugha yetu tamu ya Kirundi, unabona twebwe, unaona sisi. Directeur wa masomo ukizungumza naye walitufundisha aje? Unasemaga toi monsieur le directeur au vous monsieur le directeur, unasemaje? Heshima. Sasa jamani, ikiwa hawa ni viumbe wa chini wenye wanaenda adabuni na kadhalika, wanajipa heshima, Allah hajamaanisha hapo hata mbibilia kwenye utatu mtakatifu hamna, ndo mbibilia. Sisi Allah akatuambia sura ya karibu, kul huwa Allahu, wewe sema tu hapo umemaliza. Sasa Allah anazungumza kwa lugha ya heshima, hakika sisi auhaina ilaika, tumekufunulia wewe Nabii Muhammad, tumekupa wahi wewe Nabii Muhammad, kama auhaina ila Nuh, kama wahi tuliyompa Nuh. Mtume kapewa wahi, Allah anasema kama aliyompa Nuh wa nabiyina min ba'dihim, na manabii baada yake. Al-Alama Ibn Uthaymeen rahimahullah akasema, yani wahyan kaihaina ila Nuhin wa nabiyina min ba'dihi wa huwa wahyu risala. Al-Alama Ibn Uthaymeen akatuwekea wazi hapa wahi ambao umekusudiwa hapa kwa nabii, kwa mtume Nuh ulikuwa ni wahi wa utume, sio wa unabii. Kwa hivyo ndio wa mwanzo kabisa katika mitume. Ushahidi mwingine tunaukuta katika Suratul Hadid aya 26. Hii ndio inaweka wazi kabisa. Allah anasemaje? Walaqad arsalna rusulana, sikiliza vizuri, walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim, hakika tulimtuma. Ikatumika neno la risala la utume, sio unabii, la utume. Walaqad arsalna Nuhan wa Ibrahim, kwa hakika tulimtuma Nuh na Ibrahim. Wajaalna fi dhurriyatihima nubuwa walkitab, na tukajalia katika vizazi vyao Unabii na tukaweka ndani yake vitabu vilivyoteremshwa pamoja na hao watu. Kwa hivyo aya hii ikawa imetuonyesha kwamba Nabii Nuh alikuwa ni rasul, na hii ni ngazi ya juu. Yaani mtu anaanza unabii kisha Allah anampa na nini? Na utume, anampa arrisala, anaanza nubuwa kisha anaingia kwenye ngazi ya arrisala. Kwa hivyo hauwezi ukasema risala ila mtu amekuwa amepita hii ngazi ya chini ya anubuwa, ya utume, ya unabii. Kwa mfano wetu si wa karibu, haiwezekani mtu awe ameingia kwenye chuo kikuu ila tutasema amepita kwenye sekondari, au sio jamani? Au amefika msekondari ila ameanza kwenye nini? Kwenye primary school. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda anatuwekea daraja hata kwa manabii wake na mitume wake, akawa ameziweka hizo daraja. Ndiyo ndugu zangu, wa minas sunna, na katika sunna vile vile inathibitisha kwamba nabii wa Allah, kwamba Nuh alikuwa ni rasul, ni mtume. Ma thabata fi hadithi shafaa, imekuja katika hadithi shafaa, ni hadithi ndefu sana, lakini Al-Alama Ibn Uthaymeen rahimahullah akachukua sehemu ndogo, na sisi tunachukua hiyo hiyo tu. Sehemu inasemaje? Anna ahla almawqif, kwamba watu hiyo siku ya Kiyama, yaquluna li Nuh, kutokana na vishindo na misukosuko na uzito wa siku ya Kiyama. Allah tunamwomba tunusuru hiyo siku na shari za hiyo siku. Ni siku nzito ndugu zangu, ambaye inatakiwa mtu ajiandae kwa ajili ya hiyo siku, na wewe unatoa muda unakumbuka hiyo siku, kisimamo chako mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sio siku mchezo ndugu zangu. Kuna ayati ambazo kwa karibu zinakuonyesha uzito wa hiyo siku. Allah anasema yauma tubela as-sarair, kwamba siku siri zote zitakuwa hadharani. Akimwona alisikia jelo neno siri ziwe hadharani. Kila mmoja wetu hapa ana siri zake, au sio jamani? Kuna zile ambazo zikidhihirika utasirika tu, lakini hautetereki, na kuna zingine zinaweza zikadhihirika ukahama mji. Wanted, watu wanatafuta fulani tu, oh, aishavuka. Yaani kukabiliana na watu inakuwa ni jambo kubwa sana. Mimi nikifika hapa ndugu zangu, napenda kukumbuka mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katuhimiza mara kwa mara tuwe tunasema tunamuomba Allah msamaha kwa kutumia istighfar. Neno astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa kuwa istighfar wamefasiri wanawazuoni katika mambo mawili. Tafsiri ya kwanza ya neno astaghfirullah, unakuwa unamuomba Allah akustiri, ni asatru fi dunia, Allah akustiri hapa. Ukisema tu astaghfirullah, maana yake neno la mwanzo unamwambia Allah nakuomba unistiri hapa duniani, wala tuadhibni fil akhira, na usiniadhibu kwa akhira. Ama maneno mazito ndugu zangu. Sasa hebu fikiria sitara ya hapa duniani. Yaani mtu anaweza akaenda akafanya zinaa, ule ule wakati kwa anafanya zinaa hivi, Allah hawezi kufanya jambo akaangusha vibambazi vyote, na hata kama ni usiku akaweka mwangaza akawatia ganzi washinde kukimbia watu wakaona, haviwezi Allah. Lakini anafanyaje? Anatustiri. Sio kushindwa kutuadhibu, ni kutupa muda wa siku kutubia kwake. Kwa hivyo kusema astaghfirullah, unakuwa umemwomba Allah vitu viwili: sitara duniani na kukingwa na adhabu wapi? Huko akhera. Maneno mazito, lakini sasa sisi leo tumeyatumia kama vile comedy. Mtu anatembea iko na ule ushanga barabarani, astaghfirullah, astaghfirullah.
Eh bana, mechi leo ni aje? Astaghfirullah, astaghfirullah. Eh bana, astaghfirullah, iko nauliza mechi. Maji ilikuwaje? Ngapi kwa ngapi? Astaghfirullah, astaghfirullah. Yaani istighfar yake hii njia anayotumia kumuomba Allah msamaha, na yenyewe inatakiwa tena iombewe wengine msamaha. Tumuogope Allah ndugu zangu, tumuogope Allah. Naam. Kwa hivyo dalili ya kuonyesha kwamba Nuh alayhi wa ala nabina salatu wasallam alikuwa ni nabii, alikuwa ni rasul, hadithi ya Mtume, anna ahla almawqif, kwamba watu kwenye uwanja wa siku ya Kiyama, kwenye uwanja wa kisimamo huko, yakuluna li Nuh, kwa vishindo na misukosuko watazidiwa na hali, watakimbia wamwelekee Nuh alayhi wa ala nabina salatu wasalam. Watasemaje? Anta awwalu rasuli, wewe ndiye mtume wa kwanza. Hiyo ni ushahidi, wanatoa sifa kwamba wewe ndiye mtume wa kwanza, kuonyesha kwamba Nuh alayhi wa ala nabina salatu wassalam alikuwa ni nani? Ni mtume, alikuwa ni mtume na ndo wa kwanza kabisa. Watamwambia wewe ndo mtume wa kwanza kabisa, wanamlilia anta awwalu rasul arsalahu Allahu ila ahli al-ardi, wewe ndo ulikuwa mtume wa kwanza ambaye Allah alimtuma ardhini, alimtuma kwa viumbe wake ardhini. Yani watu kwenye uwanja wa siku ya Kiyama, ili kutaka kumpa nguvu Nuh alayhi wa ala nabina salatu wassalam, yende akawatetee mbele ya Allah, wanataja sifa yake. Si hatukusudia kuzungumza hii hadithi, lakini tumekusudia tu kuonyesha kwamba huyu ndio alikuwa mtume wa kwanza. Wa hadha sarih, na hii iko wazi kabisa, haingoji kutafuta. Amma Adam alayhi wa ala nabina salatu wassalam fahuwa nabiyun wa laysa birasuli. Ama Adam alayhi wa ala nabina salatu wassalam, yeye alikuwa ni nabii, lakini hakuwa nani? Hakuwa mtume, hakuwa mtume. Kwa hivyo wa kwanza ambaye mtume aliyetumwa katika ardhi hii alikuwa ni Nuh alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na katika hao mitume na manabii wa mwisho wao ni mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah katika suratu Al-Ahzab. Allah tabaraka wa taala anatuambia aya ya 40, Allah anasemaje? Tunachukua sehemu, Allah anamsifu mtume wa walakin rasulullah wa khataman nabiyina. Huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni baba wa mmoja wenu, lakini alikuwa ni mtume wa Allah na wa mwisho. Lakini Qur'ani ni muujiza ndugu zangu. Allah akasema wa khatama annabiyina. Alalama akatuzindua kwa hili jambo. Ibn Uthaymeen akasema walam yakul wa khatama almursalin. Allah amesema na wa mwisho wa manabii, sio wa mwisho wa mitume. Kwa nini? Kama angesema ni wa mwisho wa mitume, ambaye angekuja nyuma yake angejiita yeye ni nani? Ah, mimi sio mtume, mimi ni nani? Ni nabii. Lakini Allah kusema wa khatama annabiyina liannahu idha khatama annubuwa khatama risalata min babi aula. Kufunga utume bimaana kufunga unabii bimaana utume ni aula, kwa kuwa hii ndo ngazi ya mwanzo Kabla ya kufikia kwenye nini? Kwenye utume. Kwa hivyo kufunga kwenye utume anakuwa amemaliza kila kitu. Kufunga kwenye unabii anakuwa amemaliza. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa unaanza kwanza muunabii, ukitoka muunabii ndio unakwenda kwenye utume. Allah akasema huyo ni wa mwisho wa manabii. Ile daraja ya mwanzo ndio imefanywaje? Imefungwa, bimaana hakuna tena mwingine atakayekuja nyuma yake. Na hapa ndo panatokea matatizo ya kale kadini kako hapa 15, namba 15 kama sio 17, hapa 15. Makadiani wanajiita wao Ahmadia, markaz kubwa yao iko Uingereza na ndo kwenyewe alitangazwaga wa khalifa wa kwanza Makadiani, katangazwa Uingereza, khalifa wa wallahi. Hawa jamaa wanakwambia huyo Ahmad Ghulam naye ni mtume, na alitapatapa mara akajisema yeye ni mtume Isa. Wanawazuoni wanamshambulia kwa dalili ya mimi bana ni Mahadi ule mwenye anasubiriwa. Wanapiga dalili mimi ni mtume. Sasa shende kinafanywa ni taharifu wa khatama nabiyina, sio wa mwisho wa manabii. Napigwa tafsiri nyingine hapo za maajabu ajabu, ni pete ya manabii hapo, sio wa mwisho wa manabii, ni pete. Eti mtume ni pete ya manabii. Sasa hiyo mtume kama ni pete ya manabii, kila nabii alikuwa anavaa pete ya mtume, alikuwa anamvaa mtume, alikuwa ni aje ako kadini kutoka Uingereza. Na leo hivi wameanza na kasi, wameanza kuingia. Kuna ndoa imevunjika huko Buterere, ndoa imevunjika, kijana kaingia mwako kadini, mke akamwambia haiwezekani mimi tuishi pamoja. Kijana akamwambia na mimi sitaka wewe, nishaona ukweli. Mirza Ghulam Ahmad mtume wao huyo kutoka India, mtume made in India huyo. Yaani watu wanashindwa kuelewa, lakini ni dini, pana pesa, sio mchezo. Mimi kama sio nusra ya Allah nilitafutwa na hawa jamaa, na napigiwa simu na mtu yuko Uingereza, tena katika vijana wetu anaongea Kiswahili, mtoto wa hapa kwetu. Ni wewe Sheikh Jabbar? Anambia ndio. Mashaallah, ushapita miaka kabisa. Eh bana, sisi tulikuwa tumekuchagua wewe ndio utakuwa daia wetu, tusaidie kufanya dawa. Nikamwambia alhamdulillah, sisi tumekuja uwanjani. Eh bana, uko tayari? Kaambia jambo, wanauliza niko tayari, mimi niko uwanjani, sijajua. Basi bwana, sisi tumekuchagua wewe ndio utaenda kufundisha. Hakuna sikia mtu kuna nafasi akifika anakata, utafundisha nini? Naona dini ya haki Kadiani. Kadiani, dini ya Kadiani, nikashtuka. Tatizo ni tunalo ndugu zangu, sisi wenyewe hatujitambui. Kwa hivyo kama haujajua imani yako, wakikuletea imani za wengine utakwenda na maji tu. Ndio maana tumependa tusome hichi kitabu hichi ndugu zangu, wallahi kuna umuhimu mkubwa sana tujijue si imani yetu. Akija mtu akikontredire, akienda tu kinyume, unafaa unajua yeye sio miongoni mwetu. Tuwe makini sana. Pesa ni jengewa markaz. Mimi namshukuru Allah, mitihani ya makundi mawili, hiyo ndio ilianzaga ya Makadiani, na alhamdulillah wakati bado ningali napiga goti kwa mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, na hayo makundi yote alikuwa aliyasambua kabisa kabisa, kayaweka taabani.
Yaani mimi sikungoja kujadili wala nini, kaambia ni Kadiani mwesi Waislamu. Ah, sisi ni Waislamu, kanitumia mapicha watu wanavaga vilemba vinafika mpaka huku hivi. Wana televisheni yao kubwa inaitwa Al-Islam, iko markaz kubwa iko Uingereza. Nikamwambia mzee, amna. Mtihani wangu wa pili, kundi la pili walionitafuta Waibadhi. Wao sasa walinikuta Kayanza. Mjumbe katoka Omani mpaka Kayanza, hakujitambulisha mbele yangu, akanitizama, tukaongea na nini, akaondoka akenda. Baadaye yeye kuondoka, akanijia mtu akanambia, Jabara, unataka kwenda kusoma nikutafutie burse? Nikamwambia bana, mimi nimetafuta miaka lakini Allah hajanipa. Akaniambia basi usina matatizo, una pasipoti? Na mnajua sisi watoto wa Buyenzi ya zamani, Buyenzi ya zamani hakuna mtoto alikuwa anaishi bila pasipoti. Sijui ya sasa mweni aje siku hizi. Wala utaona Buyenzi siku hizi, mtu kijana hana pasipoti, wewe unaishi aje? Yaani inaweza ikaja nusra neema, panakuta mtu utaona nani mwenye na pasipoti hapa? Ah, ngoja nitaenda utaenda wapi shekhe? Sisi tulikuwa nazo au safiri, lakini iko chini ya kitanda. Una pasipoti? Nikamwambia ninayo. Hakuniamini. Kaleta photocopy, nikamwambia papa papa, nikamwambia mimi sasa nilikuwa naishi na pasipoti nimefika mbali, alafu nilikuwa na maphotocopy. Yaani niko stand by. Chomolea nikampa hivi. Akashangaa. Bana, nitakutafutia masomo Omani. Usina uoga, usina tu kusoma tu. Nikasema haina shida. Nikarudi zangu milimani kudawa ku. Baada ya siku napigiwa simu, teremka. Visa imeshatoka. Nikaja. Nikaingia mpaka Omani. Wallahi, saa 10 ya usiku ndo nafika Omani. Saa 2 asubuhi ujumbe unakuja, koga, kunywa chai, unaitishwa na Mufti Al-Khalili, mufti wa Omani nzima. Mufti, hapana mtu wa chini, mufti. Ndo roho ikaanza kushtuka. Abdul Jabari na mufti wapi na wapi? Sasa hapa kuna kitu hapa. Njiani tuko tunaenda ndo wakanizindua, wakanipa kitabu wa Kifaransa, La religion de la vérité. Dini ya uhaki ndio ibadhi. Kumbe mimi niko mdini ya batu. Nikafika nane. Nilienda tu kwa ile heshima, naingia kwa mufti, mufti akasimama. Wallahi wakaja kunipokea, wananipa mkono na kiti changu hapa na mufti hapa. Tukaongea, kanaambia na wageni wengi hapa, tutaongea vizuri, karibu nyumbani. Wallahi siku nilipelekwa nyumbani, ndugu zangu, iletwa sinia inabebwa na watu wawili. Mimi ndo mara ya kwanza nilikuwa sijaona sinia hizi. Kumbe kuna sinia iko na miguu, anashika hapa na hapa, mwingine anashika huko na huko. Tumejipanga watu wane wane, sinia imepakilia, ubwabwa umeshindilia na kondoo nzima, kondoo nzima, watu wa mimi nilikuwa natizama, mimi nilikuwa nauzikana hapa. Tafadhali, tafadhali. Nikala kidogo basi, nikaanza kuona kwamba watu wana makusudio mengine. Na wallahi ndugu zangu, walivyoona kama naanza kurudi nyuma, niliitishwa fasi, wakanaambia Abdul Jabbar, tizama leo uko wapi na tizama kwenu pako aje. Mnasikia maneno maana yake? Tizama ulitoka wapi na leo uko wapi. Wewe tumekuleta hapa, tunataka tujenge markazi kubwa Burundi, wao wataisimamia. Wanaonyesha vitu vya nini? Vya hela hela tu, vya hela hela tu. Nikatolewa Muscat mjini, nikapelekwa kijijini. Walikuwa shehe wao nambari 3 baada ya mufti, palikuwa shehe wao mwingine wa kufata, palikuwa na fakihi wao, huyo ndio nikapelekwa, anaitwa Sheikh Humud. Naweza shakufa, alikuwa shakuwa mzee sana, kipofu afu miliardaire. Tunaishi kwake.
Kila siku baada al-asri tunafanya msafara anaenda kutoa madarasa mbali, si wanafunzi tunaenda tunasikiliza. Afu baada al-isha tuko nyumbani kwake anajibu maulizo kutoka dunia nzima, tuko tunafuata. Kila siku baada al-fajr tunasoma Qurani mbele yake. Miliarder, watoto 400 wanaishi kwake kwa gharama zake, hapana ya serikali, kila kitu cha kwake. Mimi sikuwa na imani tena. Mimi najua watu hawa nilikuwa sijawasoma hata sana, lakini yale madogo nimepata kwa mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah yananipa nguvu. Nikawaambia bana, naomba ruhusa niende nikampigie simu mama watoto. Wakanipa Mwarabu mwanajua Kiswahili. Ili yenyewe nitasema afanye nini ayasikie. Kwa nikamtizama ambao umesahau, si watu wa Buyenzi bwana. Nikafika pale nikatia Kirundi. Akaniuliza sasa, kwa nini hausemi Kiswahili? Nikamwambia mke wangu ni mtu wa Bilimani, hajui Kiswahili, asikii hata neno hata ni moja. Unaona, nikamwambia utakuwa anasikiliza wapi? Nikamwambia mama watoto bana, nenda kwa ule mwali nitafutie ile visa ile, umwambie kwamba unatupa nyumba na watoto, la sivyo ima wanirudishe, kama sio hivyo unajendea unaacha watoto, mtie uoga. Mama watoto asubuhi akaenda yuko akapigwa dala 50. 50 dollars ya 2001 ilikuwa ni hela ndogo. 2001 ilikuwa ni hela ndogo. Unamwona parcele shekhe kapigwa dala 50. Mwanamke kina alhamdulillah akanambia wamenipa dala 50, kaja nimekufa mimi. Matatizo haya makundi tunayo hapa hivi sasa, wameanza kuamka sasa, wanaanza kuingiza sumu. Kwa hivyo ndio maana tumependa tuanze tusome hichi kitabu, tuende taratibu ili tuelewe ni kina nani. Na Abul Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah kuandika hichi kitabu kama mlivyosikia kule mwanzo ni kutokana na makundi yalivyoanza kuamka, na sana yeye alimili kwenye tauhidi nambari 3, tauhidul asma'i wa sifat, kwa kuwa ndo makundi mengi yamepotelea hapo, ndio kwenye wamepitia hapo. Lakini hii ni introduction ambaye ameanzia yeye kwayo. Sasa miongoni mwa makundi ndio hao watu wa Ahmadiyya Makadiani, wanakwambia eti mtume wetu Muhammad sio wa mwisho. Kwa hivyo huyo mtume wao na yeye amekuja na wana vitabu vyao wanavyo. Tafsiri yao ya Qur'ani mimi nilikuwa nayo, lakini sijui nilipotea mazingira ambayo sielewi. Nilikuwa na tafsiri yao ya Makadiani na mnavyo wanaenda wanabadilisha aya, lakini katika ule msafu wa Kiswahili wa Abdallah Saleh Al-Farsi rahimahullah alienda anajibu kila fasi kwenye walibadili maule musafu, alienda anajibu. Ukifata vizuri mle utapata faida kwa huyo upande. Alienda anajibu hoja zao hao jamaa. Sasa wewe jiulize, wana imani, miongoni mwa imani yao moja tu wanakubali kwamba Mtume Isa alibambwa msalabani, lakini hakufia msalabani, eti alipiga fente. Hawa watu na wanakupa andiko za Biblia, ule wakati alibambwa eti na watu watatu. Astaghfirullah, imani ya Kiislamu. Alibambwa na visuma vitatu. Sasa yeye ndo alikufa mwanzo, eti pale hakufa, akajikausha, wakaja wakasikiliza, wakaona kamesha kufa, eti wakamtoa kwenye nini? Kwenye msalaba, wakamuweka chini. Nilikuwa na kitabu chao, nilikuwa nimefanya utafiti wa kutosha, lakini wallahi nilipoteaga njia ambayo mpaka leo sijui nilipoteaga aje, nilikosaga tu vapo vya kwao wametunga wao wenyewe. Eti wakamlaza hapo, akachunguza, akaona wasoda wamezubaa, akakimbia akenda mpaka India. Sana alipanda vyoo ilikuwaje?
Na wallahi mwa hicho kitabu nilikuwa nacho, wanakuonyesha kaburi yake kwenye eti alizikwa India. Hawa jamaa. Kwa hivyo wao wanakubali kwamba Mtume Isa alikufa, hakufia tu msalaba, ila alikufa. Allah anatuwekea wazi, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Wenyewe wanahakikisha hivi. Biblia yao wenyewe haithibitishi kwamba Mtume Isa alikufa kwenye msalaba kwa mujibu wa Biblia yao wenyewe, lakini wenyewe wanahakikisha hilo jambo. Hiyo ni imani ya Kiislamu kweli hiyo? Alafu mtu anaingia, ndoa imevunjika huko kwetu. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho, na Mtume Isa alaihi wa ala nabina salatu wasalam, kuna shubha ambayo watu wanawekaga atarudi huko. Hatorudi kama vile mtume, kwa kuwa atatumia sheria ya kitabu cha Allah ambacho ni Qur'an, hatoenda kinyume na nini? Na Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ni katika imani yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ala manhaji as-salaf. Na insha Allahu taala wiki kesho kwa ufalme wake Allah tutazungumzia al-ba'thi, ile neno katika nani, wal-ba'thi ba'da al-maut, ufufuo baada ya kufa, na tutazungumzia lile la mwisho, wal imanu bil qadar. Na hapa ndugu zangu tutachukua kwa muda kwenye imani ya makadara, juu watu wengi sana wamepotelea hapa, hata watu wote wa maovu wote hapo. Hey bana, Allah ndo ametaka, Allah ndo ametaka, ndo neno lenye watu wako nalo. Hiyo tutalijibu na lenyewe vile vile, ili twende vizuri. Tukitoka hapo ndo sasa tutaanza kuingia kwenye kitabu sawa sawa, bimashiatillahi tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.